Kutumia mdomo akakosa uadilifu, akasema uongo. Mtu akisema uongo ina maana si mwadilifu na hautaki uadilifu. Leo watu wanajizuia kusema uongo kwa sababu ya Ramadhani, tunawaambia bado si waadilifu, bado ni waongo. Kwa sababu ya Ramadhani ili hawasemi uongo, kwa sababu ya Ramadhani hawasengenyi. Uadilifu umekosekana, hakuna uadilifu wa mwezi mmoja. Tunatakiwa uadilifu tuwe maisha, ndani ya maisha yetu kuwe kuna uadilifu. Leo mtu ana uadilifu wa mwezi mmoja, ndani ya Ramadhani ndio anakuwa mwadilifu. Huo haujawa uadilifu. Leo watu wamekuwa wacha Mungu kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani. Kuna aloacha zinaa ameacha, kuna aloacha kuvuta bangi ameacha, kuna aloacha kulewa ameacha. Wengine kumbe hawa hawakuacha, wamesimamisha tu mambo yao kwa huu mwezi upite. Lakini Mwenyezi Mungu hakusema kwamba watu wamwabudie Mwenyezi Mungu katika mwaka mzima kwa vizuri na wawacha Mungu mwezi mmoja. Hakuna. Wanawake wangapi walikuwa wanakwenda uchi kwa kuiona Ramadhani, wamejitia vizoro vizoro, sijui ndio kitu gani, wamejizibaziba hivi, utafikiri dunia inanuka. Hawana uadilifu, si wa kweli, ni waongo, ni wababaishaji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki watu wababaishaji, hataki watu wababaishaji wakawa watu wanababaisha. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf, kuna miongoni mwa watu muabudu Mwenyezi Mungu kwa sehemu ambayo ya mchani kabisa, sehemu ambayo ya mchani ya mwisho mwisho ndio ibada zao. Kwa hiyo wale ambao wenye kuingia misikitini kwa sababu ya Ramadhani, hawa ndio wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa sehemu ya mwisho mwisho. Wale ambao wanajikataza madhambi kwa sababu ya Ramadhani, hawa ndio waongo, na hawa wajue kwamba wataingia katika fungu la unafiki. Ikiwa hujistiri mwanamama wewe mpaka uione Ramadhani, ujue kwamba unaingia katika fungu la unafiki. Sasa ikitoka Ramadhani, wapangua nguo zako, wauelekea unafiki sasa.